Hakuna mtu asiyefikiri, ila tatizo liko kwenye kuchukua hatua kwa yale unayoyafikiri. Sasa hiki kitabu nimeweka kama nani 10 hivi, zitakusaidia sana. Ukikichukua kitakusaidia. Najua Watanzania hatupendi sana kusoma vitabu, napenda kusimuliwa. Mwingine anakwambia analala kabisa, baadaye anakwambia hebu elezea, huko amelala. Lakini ukisoma vitabu kinakusaidia pia kukufanya uweze kujua yaliyomo humo. Hata ukiwa unasoma taratibu taratibu itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimefundisha mambo mengi humu, na yale ambayo nayafundisha fundisha kuna mengine nimeyagusagusa humu. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuna tatizo moja sasa hivi, sio Tanzania tu, dunia nzima. Dunia nzima tuna tatizo moja la mikopo na madeni. Ukienda huko Marekani wanadaiwa, ukienda sijui wapi wanadaiwa. Sasa hivi hapa nikisimamisha watu wanaodaiwa hapa karibu wote mtasimama, mna madeni. Na wengine mnaona bora uje kwenye semina kuliko kukaa kule, kwa sababu kuna wadeni watakuja. Yaani kuna wengine wanasema bora bwana wamesema semina hii jioni, kwa sababu jioni hii kuna mtu amemwahidi angekujia labda hela yake. Sasa hili limekuwa tatizo, na kwa Wakristo linapelekea mpaka imekuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafundisha haya kanisani tuone umuhimu, kwa sababu sisi Biblia inasema na wachungaji wanatufundisha kwamba Kristo alipokuja akasulubishwa msalabani akatulipia deni la nini? La dhambi. Kwa hiyo akategemea kwamba sisi Wakristo tuishi bila madeni. Lakini sasa hivi hapa nikianza kusema nani ana deni, kila mmoja atanyosha mkono. Lakini kuna kauli ambazo tutaziona zimo. Mwingine anasema huwezi kuishi bila kuwa, huwezi kufanya biashara bila kuwa na deni. Hii kauli ni ya kweli au sio ya kweli? Lakini tutaangalia kwamba je, ni upi wakati wa kukopa, na je, kila wakati ni wa kukopa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya biashara yako, nimeona kwamba nikufundishe kidogo habari ya biashara. Hicho ulichokipata Mungu akubariki. Lakini sasa tuangalie habari, kwa sababu biashara inaendana na madeni pia. Nikamwambia mtumishi wa Mungu Wares kwamba tuje angalau tuone habari ya madeni na mikopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa, sisi tunaita siku ya pili, maana tulikuwa ile siku na leo ni siku ya pili kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mikopo ni shida. Juzi jana hapa nilikuwa nasoma kuna nchi moja imekopa sijui wapi, inadaiwa sasa hivi mpaka humo mitandaoni wanavumisha sasa kwamba mpaka uwanja wa ndege wanataka kuuchukua. Mnaotumia tumia hizi simu mmeona. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Labda ilikopa, kwa hiyo wanadaiwa. Sasa wanadaiwa, walikopa mpaka wanataka kuchukua labda uwanja wa ndege. Kwa hiyo ile issue hata kama sio ile tatizo hata kama sio kweli, lakini sisi tunaangalia ile dhana ya madeni na inavyoweza kukudhalilisha. Bwana Yesu asifiwe. Deni linaweza likakudhalilisha ukakosa heshima. Kuna wanawake hapa, mnaweza mkawa mko hapa, waume zenu hawapo nyumbani, aidha wamekimbia kabisa hapa mjini au wamejificha kwa sababu ya nini? Ya madeni, na madeni hayana msingi. Kwa hiyo tutajifunza hilo jambo. Tunaposema mkopo, mkopo tunakuwa na maana gani? Mkopo ni makubaliano ya kupeana fedha au kitu chochote kwa lengo la kurudisha baada ya muda fulani. Si ndio maana ya mkopo? Si ndio kwamba nakupa hizi fedha au nakupa hiki kitu, baada ya muda fulani unirudishie. Kwa hiyo kwako inakuwa ni mkopo. Lakini unaweza ukawa na riba au usiwe na nini? Na riba. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema sisi tunakopesha bila riba. Wengine wanasema sisi tunakopesha kwa riba ndogo, na watu wengi wamekwenda kule. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mkopo. Makubaliano hayo yanaweza kuwa ya maandishi au ya mdomo. Kwa mfano kwa Wakristo kama hapa, kuna wengine mnakopeshana, lakini kuna wengine mnafukuzana makanisani kwa sababu anaogopa mtu mpaka anakimbia kanisa, maana amekopa kwenye sakosi ya kanisa. Kila akija kwenye ibada anaambiwa deni letu, mkopo wetu, sijui nini.
Anaona bora nisiende kanisani. Anahama kanisa, anaanza kusali kanisa jingine kwa sababu tu kwamba kule kanisani anadaiwa. Lakini siku hizi baba mchungaji, niseme pia sisi waumini tumekuwa mafundi sana. Vitu vinatolewa hapa kanisani, vinatolewa vizuri, lakini watu tunavichukua hatuvilipi. Sasa huo ni mkopo wa kanisani. Mtu anatoa mbuzi, anatoa sijui mboga, anatoa sijui maembe, anatoa vitunguu. Tena mtu anakuja kabisa, yaani mnamshangilia anapokuja kuvichukua kwa sababu mnaona kwamba anatusaidia, halafu anatokomea navyo moja kwa moja. Hivi nyinyi haya hapo madeni ya hivyo hamna? Sisi kwetu yapo, nyinyi hamna. Mtu amekula vitu vya kanisa, amekula vitunguu vya kanisa, amekula maboga. Mimi nilileta, nimelima mchicha wangu nikauleta kanisani kama moja ya kumi, wewe unauchukua na ula, urudishi. Sasa hizo dhambi baadaye mnaenda kuomba mafanikio, mtayapata wapi? Kwa hiyo kuna vitu pia vinazuia maombi yetu. Mkitoka hapa mkacheki madeni ya kanisa, myalipe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmechukua vitunguu vya kanisa, mmechukua mbuzi wa kanisa, mmechukua kuku wa kanisa, halafu hamlipi, halafu maombi unaomba mpaka unalia. Kuanzia leo kama una vitu vya kanisa ukiomba usilie kabisa, maana ni kizuizi kikubwa. Afadhali umlilie Mungu akusaidie kulipa. Kwa hiyo inaweza kama makubaliano yanaweza kuwa ya maandishi au ya mdomo, kwa kuhusisha dhamana au bila dhamana. Kwa mfano vitu vya kanisa mnachukua bila dhamana. Sisi wapendwa katika Kristo, beba tu mpendwa, anabeba. Sisi tulitoa ili tujenge kanisa, tununue vyombo, tufanye hivi, tununue generator, halafu anabeba. Raha mstarehe, vitu vya kanisa havina mwenyewe. Hasa huo unaitwa mkopo. Nitakufundisha deni linakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Hasa huwa tunapenda kujiuliza swali, je, mkopo ni mzuri au ni mbaya? Mkopo ni mzuri au ni mbaya? Hilo swali liweke, tutalijibu. Tusome Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Sijui na mtu anayeweza kunisomea vizuri. Mathayo, wale sina Biblia.
Biblia ipo, sema tu endelea, anafunua hapo.
Mathayo 25 mstari wa 14. Hiyo ni kubwa, hata mimi naweza nikasoma hiyo. Mstari wa 14, mstari wa 25 14 mpaka 30.
Mathayo 25:14 mpaka 30.
Tusikilize huo mfano wa Yesu.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja Msiko tawani. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija mngalinipa iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Hatukukomea hapo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuwapa huu mfano ni sawa sana maisha yetu. Hasa huu mfano na uweka mimi kama kwenye biashara yako. Kwa sababu hapa huu mfano inaonesha kulikuwa na bosi ambaye alikuwa na uwezo, akawaita wafanyakazi wake, huku alikuwa anatumia watumwa. Yawezekana alikuja akawakopesha, akamwambia wewe nakuachia hiki, mwingine 5, mwingine ngapi, mwingine 3, mwingine ngapi? Mwingine 1, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, si ndio? Baadaye akaondoka huyu bwana akasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Aliposafiri hao watu, mwingine akaenda akazalisha zingine ngapi? Yule wa pili akazalisha zingine ngapi? Na yule maana yake alikuwa na 5 ikawa 10, na huyo alikuwa na 2 zikawa 4, si ndio? Yule ndugu aliporudi akaanza kuwauliza hesabu, kama ambavyo nyie mnaulizwa na sakosi zenu, ulikopa 100,000 umezalisha ngapi? Unajua wale wanahitaji hela yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipofika akaanza kuwauliza kila mmoja alivyozalisha. Hawa akasema vizuri, na wapili akasema vizuri, watatu yeye alikwenda akaifukia. Alipoifukia akaileta kama ilivyo, ili aoneshe uaminifu wa kwamba hakuitumia. Lakini huyu ndugu alikuwa anatafuta kwamba umepata kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo tunatumiaga pia kwenye uinjilisti, habari ya kujizalisha. Lakini kitu kikubwa cha kuangalia hapa kwamba huyu ndugu akamwambia, kwa nini umekaa na hiki kitu changu? Umekaa na hii talanta moja, kwa nini ukuipeleka hata kwa watoa riba ikazae? Maana yake natufundisha kwamba unapokuwa na kitu, unapokuwa hata na biashara yako, lazima izae. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake isipozaa, yani ile biashara inakuwa imedumaa. Yaani biashara ile inakuwa dumavu. Siku ile nilitoa mfano nikasema kwamba sasa na biashara nyingi za kina mama, hizi za kuuza sabuni, za kuuza nini, kila siku anauza chupa mbili. Miaka mitatu anauzaga chupa mbili. Unajua hii biashara haifi na haizai. Yaani haiongezeki wala huwa haifi. Ukimuuliza chupa kila siku 5. Sasa mfano huu ni mbaya kwa sababu mwisho yule aliyekuwa nayo ile moja anaambiwa kwamba akanyang'anywa, akaambiwa afu mtumwa mbaya, tena akaitwa mpumbavu, akanyang'anywa aliyo moja nayo moja, sijui akapewa aliyekuwa nazo sijui 5, halafu akaambiwa kwamba yani mwisho kabisa umetumia mfano kwamba aliye nacho huwa anafanya nini? Anaongezewa. Asiye nacho hata kile kidogo ambacho anacho huwa ananyang'anywa, anapewa aliye nacho. Ndio hivyo, ndio maana unakuta tajiri anaendelea kutajirika na maskini unaendelea kufanya nini? Kuwa maskini, kwa sababu unashindwa kukitumia hata kile kidogo unachokipata kwa uaminifu. Wale matajiri wanatumia kwa uaminifu, halafu mnajifariji, maskini ndio watakuona ufalme wa mbinguni. Nani alikwambia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Kwanza maskini hata sala zetu huwa ni ngumu sana. Maana ukiomba moja la pili unalia. Ni malalamiko, lakini tajiri anamshukuru Mungu. Asante kwa kunipa hela siku ya leo. Asante kwa kunipa wateja. Nilale kesho niamke sawa. Lakini wewe ukianza tu, Baba katika jina la Yesu, angalia mtoto wangu shule amefukuzwa, unaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi, hata Biblia soma tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Maana yake kwamba unapokuwa katika Kristo, nilisema siku ile kwamba tulisoma kile kifungu, unapata ile hekima ya kimungu. Unajua namna ya kutumia rasilimali zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtu kama ambaye hakuwa na hekima. Nimetoa huo mfano ili utusaidie tunapoendelea.
Sasa niseme mambo ya kuzingatia kabla ya kukopa. Sababu nimeuliza mkopo mbaya au mzuri, nikaona nilete hiki kifungu. Sasa mnaokopa, kabla ya kukopa zingatia mambo yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu huwa vifundishwi, na sisi tumejitoa kuvifundisha hivi vitu makanisani. Cha kwanza kabisa, kabla ya kukopa, utambue kwamba yule mkopeshaji wako naye ni mfanyabiashara kama wewe. Sijui kama mnanielewa. Kwamba yule unayekwenda kumkopa naye yuko kwenye biashara kama wewe, naye anatafuta faida. Kwa hiyo ni wafanyabiashara wawili wamekutana kuchezeana akili. Sijui kama sentensi hiyo mnanielewa vizuri. Yaani ni kama mnacheza draft. Yule amekaa kule au bao, huyu amekaa kule na wewe umekaa huku. Maana yake kwamba ukicheza unaliwa. Hasa ndio mnaendaga tu kwenye watu nakopesha, mnajua Mungu amewaleta hawa watu jamani, watu wa Mungu. Unaona tu kama unaenda kupata kule. Mnaingia, unafika unauliza, halo mtumishi, au ndio mnamkuta unakopesha, tunakopesha shilingi ngapi? Ah, wewe uwezo wako tu. Uwezo wako tu. Hata milioni 5 nipe. Unarudi jioni unamsalimia baba za hapa, anasema, "Dada, nimepita sehemu wanakopesha nimekuta milioni 5 hizi hapa." Hata mpango haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua mkopeshaji wako naye ni mfanyabiashara kama wewe. Taasisi za fedha nao wanafanya biashara. Wewe mtu anakupenda kiasi gani mpaka anakuletea mkopo, anaweka na tunakopesha. Anaweka na bango kabisa. Maana naye anafanya biashara. Ukiingia pale wanamokopesha mle, ujue kwamba wafanyabiashara wawili wanakutana kuzungumzia hali za biashara zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mfanyabiashara na yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo kabla ya kukopa. Lakini pili, taasisi yote ya fedha inapokuambia na kukopesha, pia kwa sauti nyingine inakuambia inaweza kukufilisi. Mnaonaje huko kwenye vikoba huko ukiacha kurejesha, mnabaki salama? Na wakati unaenda kukopa alikwambia kwamba tutakuja kukufilisi. Ukiona sehemu wameandika njoo tukukopeshe, kuna sauti, hakuna maandishi pale hawajaandika yanasema usiporejesha tutakufilisi. Hayo huwa hayaweki. Ila wewe sasa uyajue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi sina injili ya kwenda mbinguni leo hapa. Nataka tuongelee maisha ambayo tunaishi kila siku. Maana yani unajua baba mchungaji, sasa hivi madeni ni mengi, ndoa zinavunjika kwa sababu ya madeni. Yaani huku ukiangalia wengine ndoa ziko regerege, ziko nusu hivi. Lakini ukitafiti pale ni deni. Aidha mama amekopa mtaa mzima. Halafu baba kila siku anagongewa, mama fulani tumemkuta hela yetu. Kila hela yetu, tangu asubuhi hela yetu.
Sasa mwalimu, kesi nyingi sasa hivi ndio hizo. Acha.
Kwa hiyo madeni. Kwa hiyo Wakristo muwe na akili. Tunawasumbua tu wachungaji wetu na kesi, wakati mwingine hawasemi baba kule wanapokuja kule, hawasemi kwamba kuna madeni, watasema tu huyu hanielewagi. Lakini ukiuliza huwa haelewiki, haelewi vipi? Kumbe anasema mume wake hataki akope, ila mwanamke anakopa. Maana atakuwa anasema tu kama wale mke wangu hanielewagi. Hakuelewi vipi? Huwa hanielewi tu mle ndani. Asema kabisa huwa hanielewi tu. Madeni. Hapo madeni yenyewe baba. Kila nyumba nimekopa 2000, 2000, 2000 mpaka mwisho anarudi na mtaa unaofuata 2000. Kwani wakina mama mnakopa nyingi? Si 2000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taasisi yoyote ya fedha inapokuambia inakopesha, pia tambua inakwambia kwamba unaweza kufilisika. Kwa hiyo unapoingia kwenye eneo la kwenda kukopa, umejiangalia mara mbili mbili kwamba nina uwezo, nitakwambia. Lakini chukua mkopo ukiwa na biashara yako tayari inayotengeneza faida.
Unaenda kukopa, unaenda kutoa mahari za harusi. Nyie vijana, anaenda anakopa, alafu anaenda kutoa mahari. Itarudije? Yesu asifiwe. Nyinyi wakina mama unakopa halafu unasafiria kwenda kwenye harusi au kwenda kumuona baba yako au mama yako. Yaani unakopa hela kwa ajili ya safari. Sasa kwa sababu utarudishaje? Nitafundisha mbele. Kwa sababu kila unapokopa ujue hela hiyo itarudi vipi. Hilo ndio shida yetu wa Tanzania, kwamba unapokopa hiyo hela itarudi, itakuwa inarejeaje? Ndio maana nasema hivi, chukua mkopo ukiwa na biashara yako, halafu biashara inayotengeneza faida, sio kuchukua mkopo ili ukaanzishe biashara. Hapo ndipo gari limezama. Sasa unaanza, hasa kwa mfano saizi unachukua mkopo ukaanze biashara. Sasa biashara tuliona siku ile na utaratibu wake, si ndio? Sasa wewe unachukua, unaanza kutembeza hela mfukoni, 200,000, 400,000, milioni 1 za watu. Unaanza kuuliza hapa kibanda naweza nikaanzisha biashara. Mwisho marejesho yanafika, unazirudisha tena zile zile. Maana hujapata hata pa kuuzia. Kwa nini tunasema inayotengeneza faida? Kwa sababu gani? Ukiwa na biashara inayotengeneza faida, maana yake kwamba ukikopa leo, kesho wakihitaji rejesho kwenye biashara ipo, si ndio? Si faida inapatikana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini biashara yako, ukiona biashara inaregarega inakukata, usiwahi kwenda kukopa. Tafiti kwanza, ni nani ambaye, ni mdudu gani yumo kwenye biashara yangu anakula biashara yangu? Maana usipojua, hata ukikopa milioni 5 ukidumbukiza pale, kwa sababu kuna shimo linakula na ile itadumbukia. Sijui kama mnaielewa hiyo point. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, na hapa ndio ugonjwa wetu. Ukiona biashara imeregarega, unafanya biashara inayumba, usikimbie kwenda kukopa, kuja kuihuisha kwamba uisaidie. Cha msingi pale, tafuta kwa nini biashara yako inaregarega. Ukimuua kwanza mdudu huyu ambaye anaifanya iregarege, hata ukikopa itasimama. Sasa unashikia biashara imeshuka, halafu unakimbia benki, unachukua hela, unakuja unazimwaga kwenye ile biashara, inataka na yenyewe. Hujakimbia mji, hujaacha watoto na mama na watoto. Kwa hiyo chukua mkopo ukiwa na biashara yako tayari na inafanya kazi, inatengeneza faida. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mkopo ukiwa unajua utafanya nini na mkopo huo. Chukua mkopo ukiwa unajua unafanya nini na mkopo huo. Si unachukua mkopo ndio unaenda unazimwaga kitandani, unaanza kumuuliza mume wako, baba, nimekuta wanakopesha, tuzifanyie nini hizi? Umeshachukua tayari. Sasa na mume wako atakwambia nipe niende nazo Urambo kwanza, nikaangalie biashara huko. Haya baba, kanifanyie. Halafu unapochukua mkopo nyinyi, halafu nampa mtoto wa shangazi ndio akufanyie biashara, utarejesha kweli? Mimi sijawahi kuona biashara. Nikuchukulia mkopo huku, unanizalishia huko. Nani anaweza kumzalishia biashara mwenzie mimi nikaacha kufanya ya kwangu? Ni Tanzania mmetoa wapi hiyo akili? Hivi mtu hawa anahangaika, anaamka asubuhi, anakuzalishia wewe, halafu yeye amekaa. Mnachukua mkopo hapo, mtu anatuma Mwanza, nasikia samaki, unanifanyia biashara ya dagaa. Wewe umekaa huko. Alafu biashara dagaa zinajiuza kule, unamfanya kazi kule. Utavuna mabua. Utashtukia tu anakuambia kwamba bwana, juzi nilikuwa naenda Ukerewe, meli ikayumba, magunia yote yamedondoka kwenye ziwa. Unafanyaje? Au unanunua mbuzi kijijini, unaziacha kwa watu, unashukia tu bwana, jana alikuja fisi wamekula mbuzi zote. Unafanyaje?
Hata nyumba mwalimu, huwezi kumpa ndugu yako akakujengea.
Akakujengee. Na hiyo tunafanya sana. Mtu unachukua hela unamwambia takuta njengea anko wangu hiyo nyumba. Hajengi, atajenga ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chukua mkopo ukiwa unajua utaufanyia nini huo mkopo. Mimi napata shida kabisa, kuna wengine mpaka wanapitiana kwenda kwenye mkopo. Hivi umesharahisisha sana mikopo eh? Dada shoga upo nipo, sisi tunaenda wapi? Nasikia pale wameanzisha nani ya kukopa. Ni wapi? Hapa nyumba ya tatu. Mimi Wameanzisha, yani jana kina fulani wamepitia, wamechukua mahela. Nisubiri dada anakimbia kuvaa kitenge. Kweli? Hivi mmerahisisha kweli hivyo? Wakati watu wanafilisika kwa ajili ya mikopo. Kwanza mtu akija na hoja ya mkopo, mwangalie mara mbili. Jua hapa sasa huyu inatafutwa friji yangu, tafutwa masofa yangu, inatafutwa hii nyumba. Itakwenda. Kwanza unamuuliza mara mbili mbili. Cha kwanza mwambie wewe nenda. Lakini watu wanapitia kabisa, anamwambia nisubiri wapi? Nyumba tu ya tatu hapa umeanzisha. Kweli anaingia ndani anachukua kitenge hao. Akirudi anamwambia baba fulani hukuwepo. Kumbe nyumba ya pili hapo ameanza mikopo. Nimeenda nimechukua 500,000 zangu. Imekuwa rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa ukikamatwa sasa kule unarudi kanisani. Ukianza kuomba wanasema kumbe unaomba kwa sababu ya matatizo. Maombi yanakuwa manene makubwa, analia mpaka mchungaji anasema labda huyu tumweke awe ni kiongozi wa kina mama, maana akiomba tu yuko wa kiroho sana. Kumbe unalia kwa sababu ya madeni. Wewe watu wanakuona umeokoka, kumbe una madeni. Kila ibada ya maombi umo, kila ibada ya kina mama umo, ibada sijui ya nini umo. Kumbe tatizo wanasema sema mama fulani siku hizi amemrudia Mungu kweli. Kuna kitu nyuma kinamsumbua, nafikiri kupitia maombi kitatoka, na hakitoki mpaka ulipe. Hakitoki mpaka ulipe. Kwa sababu ulikopa kwa upumbavu bila akili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Niliwasomea wiki iliyopita, ukimjua Mungu, kwamba mjue Mungu ili uwe na nani na nini? Na amani. Si kuna kifungu tena kingine kile kinasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Kwa hiyo usipomjua Mungu hupati amani. Kwa hiyo kama huna amani juu ya mikopo, maana yake una kasoro pale. Chukua mkopo unapojihakikishia kuwa akili yako ina nidhamu juu ya fedha. Kuna akili hazina nidhamu juu ya fedha. Kwa hiyo ichunguze kwanza akili yako. Jiulize mara mbili kwamba hivi wewe akili yangu wewe, ninataka nikachukue mkopo, una nidhamu ya fedha? Kama itakwambia mimi kwa kweli sina nidhamu ya fedha, kichwa chako kikikwambia hivyo, usiende kwenye mkopo. Maana kuna vichwa akichukua hela hakamatiki. Kuna wanaume akichukua hela hata nyayo za miguu yake hazionekani. Kwa hiyo unapokwenda kuchukua mkopo, hakikisha ya kwamba akili yako ina nidhamu juu ya fedha, ina utulivu juu ya fedha. Maana kuna watu hela zinawaendesha, wakati Biblia inatuambia tumeumbwa kwa ajili ya kutawala. Mwanzo akamwambia Adamu, akamuumba, akamweka katika bustani ya Eden, akamwambie akatawale samaki, akatawale ndege, kitambaacho, kirukacho na kila ghasia kilichoko ardhini na kilichoko juu ya ardhi. Si ndio jamani? Maana fedha ni madini, tukaambiwa tuyatawale, lakini sasa haya madini ya fedha yanatutawala. Yaani mtu akishika fedha unamwona mpaka macho yanabadilika ya kuwa mekundu. Kuna watu wakikaa hivi, unajua fedha inaongea. Fedha inafanya nini? Wewe ukitaka kujua fedha inaongea, chukua milioni 1 iweke ndani. Halafu usiseme chochote, utaisikia inaongea chumbani. Inakwambia hivi, wewe leo kwa nini ule dagaa? Hela inasemea iko chumbani, wewe uko sebuleni. Kwa nini leo usile mbuzi mzima? Mwisho wa kula mbuzi ilikuwa lini? Hela inaongea. Inakwambia hivi, wewe siku hivi ulishawahi kusafiri kwenda hata Mwanza mara moja tangu umezaliwa? Yaani hela iko chumbani. Sasa pale inatakiwa akili yako iwe na nini? Na nidhamu. Ndio maana kuna watu hata akipokea mshahara hakamatiki. Kwa hiyo Biblia inatuambia sisi ni watawala, unatawala mpaka fedha, unatawala madini, unatawala kila aina ya kitu. Lakini je, hela unaitawala au hela inakutawala? Yaani ninawafundisha kujiuliza, hivi mimi natawaliwa na fedha au hela inanitawala? Kuna mwingine akishika milioni 1 hapa mnajua wote ana milioni 1. Lakini kuna mwingine hata akishika milioni 7 Na ndio maana fedha, panga matumizi kabla haijaja. Ikikubabatiza hujapanga matumizi, huwa inapanga yenyewe. Panga matumizi kabla hujapata fedha, ikija ingia mle. Lakini wakati mwingine fedha huwa inabadilisha matumizi. Ikiingia tu, nakwambia leo toka out. Tumizi ambalo ulikuwa umepanga kufyatua matofali. Kuna wengine walikuwa wanapangaga vizuri kabisa, yaani mwaka huu nikipokea tu namnunulia mchungaji kwa kweli kitambaa cha suti. Yaani mwaka huu ikija tu hela yangu namnunulia mchungaji kitambaa cha suti. Inaingia usiku pa! Kitambaa cha suti cha mchungaji kinapotea. Unamwona asubuhi anakuambia, "Ase vipi? Niko bize, tutaonana." Yaani yuko tu kwenye boda boda. Anazurura. Hapo tena kitambaa cha mchungaji kimeshawekwa pembeni, hakipo. Zikiisha hela ndio Mungu anakuja anakuambia kitambaa cha mchungaji. Basi mshahara ujao. Fedha inasema, ndugu zangu, jaribu kuwa mtulivu katika fedha unapoipata. Kwa hiyo chukua mkopo unapojihakikisha kwamba akili yako ina nidhamu juu ya fedha. Unaweza kutumia vizuri, unaweza ukaizuia, haikuendeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua unahitaji kukopa kiasi gani cha fedha na kwa matumizi yapi. Ujue unataka kukopa kiasi gani. Nimetoa mfano, sio unaona mlango umefunguliwa, unawauliza hodi, karibu, tunakopesha kiasi cha juu kabisa kukopa ngapi? Milioni 20. Masharti yenu kitambulisho, kitambulisho tu cha NIDA ninacho mimi hiki hapa. Sasa unayabeba maelfu milioni 20 unayapeleka wapi? Kwanza ukifika yanakuchanganya hata kuyahesabu. Mwisho unaanza kuambia ni hesabu yenu. Chukua fedha inayokutosha kwa ajili ya hitaji lako. Kama ni 500,000 chukua 500,000. Kama ni 200,000 chukua 200,000. Kuna baadhi sasa hivi ya sakosi zenu huko, najua kama ulianzia labda 200,000, ukirudisha vizuri inapanda, si ndio? Ukirudisha vizuri inapanda. Sasa kuna mtu wewe inapanda, je, una sawa, inakupandisha, unaweza kuchukua milioni 2, milioni ngapi? Sasa huna matumizi ya milioni 2, unajing'ang'aniza tu kuchukua milioni 2. Baadaye unaanza kukopea, wewe nitakukopea sababu mwezi huu zitakuja milioni 2. Sasa na wewe nakukopea uanze biashara. Sasa huyu naye mpa biashara amekaa sawa sawa kuanza hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.